Wizara ya Afya imesema kwamba zaidi ya chanjo milioni 4 za COVID-19 zinatarajiwa kuingia nchini wakati wowote mwezi huu. Ellen Aura anatueleza.
Kenya inatarajia kupata chanjo ya kwanza mwezi huu huku awamu ya tatu ikitarajiwa kuingia Julai mwaka wa 2023.
Under the COVAX facility, we are supposed to receive 4,176,000 doses of the AstraZeneca Oxford vaccine.
Awamu ya kwanza inatarajiwa kulenga takriban Wakenya milioni 1.3 na walengwa wakuu watakuwa maafisa wa polisi, walimu na wahudumu wa afya. Awamu ya pili inatarajiwa mwezi wa Julai mwaka huu hadi mwezi wa Juni mwaka ujao, ambapo italenga takriban Wakenya milioni 10, hasa wazee na wale walio na magonjwa mengine. Awamu ya tatu itaanza mwezi wa Julai mwaka wa 2022 hadi tarehe 30 Juni mwaka wa 2023 na italenga Wakenya takriban milioni 5, hasa walio katika maeneo yaliyo na watu wengi. Huku maambukizi yakionekana kuongezeka katika nchi zingine, kulikuwa na tishio la usambazaji wa vizimbiti vipya, na kufikia sasa duniani kuna vizimbiti vya Uingereza, Brazil na Afrika Kusini.
Of these three, we have picked up the UK variant, which was picked in December last year, of some two tourists who came from South Africa who were entirely asymptomatic. We did genomic sequencing through our lab in Kilifi, and we picked the South African variant. We did contact tracing. We did another sequencing at the beginning of the year of 60 samples, and again we picked one South African variant from a truck driver who came in through Lungalunga.
Kupungua kwa kasi kwa maambukizi nchini kumechochea mapuuza ya kanuni za kujikinga miongoni mwa wananchi, lakini Wizara ya Afya inasema mambo bado.
It looks low, but you remember also because of our low mortality rate, our recovery rate is fairly high because of our youthful population and of course other inherent biological factors that we have not yet proven. In terms of testing capacity, we are implementing a new testing strategy from late last year. So we only test the high-risk people.
Leo Kenya imerekodi visa 108 vya maambukizi mapya kutokana na sampuli 4,480. Kufikia sasa visa vya maambukizi nchini vimefikia 101,339. Nairobi imerekodi visa 99 ikifuatiwa na kaunti ya Kiambu na visa 33. Nakuru imerekodi visa 8 na Kajiado visa 7. Watu 88 wamepona maambukizi kuleta idadi ya waliopona hadi 84,143. Watu 4 wamefariki na kufikisha idadi ya vifo nchini kuwa 1,773. Helen Aura, NTV.